Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba kiungo wa Azam FC Feisal Salum anaweza kurejea kwenye klabu yake ya zamani ya Young Africans, na hii ni itatokea kama Stephane Aziz Ki ataenda kujiunga na klabu ya Al Ittihad ya Libya. Mpango wa Yanga ni kuziba nafasi ya Feisal ya Aziz Ki kupitia mchezaji ambaye tayari ana uzoefu na ligi kuu ya Tanzania, na wanaona kama Clatous Chota Chama hafai kuziba na au hatoshi kuziba nafasi ya Stephane Aziz Ki, na ndio maana chaguo la kwanza ni kumrejesha Feisal Salum kwenye kikosi, na mazungumzo yanatarajiwa kuanza hivi karibuni kati ya Yanga na Feisal Salum, na kama watafikia makubaliano atajiunga na Young Africans ikitokea Stephane Aziz Ki ameondoka. Ingawa pia kwa namna hali ilivyo ni kwamba Aziz Ki pia hata kama hataenda Al Ittihad haoneshi nia ya kuendelea kubakia kwenye klabu ya Young Africans kwa msimu ujao. Kwa hiyo ni lazima watafute mbadala wake, lakini target ya kwanza ni Feisal Salum. Lakini pia ukumbuke hapo kwenye deal la Feisal Salum hata klabu ya Simba pia wanahitaji saini ya Feisal Salum na tayari nao pia walishaanza mazungumzo tangu dirisha dogo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa haijajulikana kwamba Feisal ataenda Yanga ama ataenda Azam, lakini kwa mazingira jinsi yalivyo kutakuwa kuna mvutano mkubwa sana dirisha dogo, na ukumbuke mkataba wake na Azam hauna kipengele cha kumlazimisha kurudi Yanga. Bado swala la kurudi Yanga ni maamuzi yake, na kama Azam wataamua kufanya biashara, wao wataangalia timu ambayo itakuja na ofa nzuri zaidi, wala sio kuangalia kwamba Yanga waliwahi kuwa naye ama hawakuwahi kuwa naye. Kwa hiyo bado iko open kwa Yanga, wanamhitaji kwa sasa, lakini pia Simba nao wanamhitaji kwa sasa. Kwa hiyo yule ambaye ataweza kwenda kutoa fedha nzuri kwenye klabu ya Azam FC ndio anaweza kumnasa Feisal Salum mwishoni mwa msimu huu, ingawa pia kuhusiana na madili ya wachezaji wengine nitaendelea kukuambia hapa hapa. Usisahau kusubscribe channel hii ya Ngereza TV na utapata taarifa mbalimbali na uchambuzi wa kina kabisa.